Katika habari za kutia moyo, sekta ya utalii hapa nchini imepigwa jeki baada ya kuwasili kwa meli ya kitalii iliyobeba watalii 2500 katika bandari ya Mombasa.
Meli hiyo ya MSC Poesia ilikuwa na mahabiria 1,000, mabaharia 1,000 kumradhi, ilipokewa na waziri wa utalii na wanyama wa pori Daktari Alfred Mutua.
Mabaharia. Waziri huyo alielezea matumaini kuwa taifa hili litapata mapato ya shilingi bilioni 2 kutoka kwa sekta ya utalii mwaka huu, huku ikilenga kupokea meli 12,000 za kitalii.
Mwanahabari wetu Ann Mburu anatuarifu zaidi.
Wa pwani wa Mombasa. Saa 12 asubuhi, meli ya kitalii kwa jina MSC Poesia iliyowabeba watu 3,000 wakiwemo watalii na mabaharia iliwasili katika bandari ya Mombasa. Watalii hao waliosafiri baharini kwa majuma kadhaa wakawasili. Mmoja baada ya mwingine walishuka kutoka meli hii na kukaribishwa kwa mbwembwe na bashasha. Viongozi wakuu wa serikali wakiongozwa na waziri wa utalii Dr. Alfred Mutua walikuwepo kuwalaki. Waziri akisema kuwasili kwao ni hatua kubwa katika kupiga jeki sekta ya utalii, kwani wanatazamia kuzuru mbuga mbalimbali za kitaifa ikiwemo Masai Mara.
That visit alone to Masai Mara National Park, just for the next few hours, they'll be leaving behind 23 million Kenya shillings, just for those few hours in Kenya. You find there are others going to Amboseli, others going to Tsavo and others. So this visit by itself, when we did our calculation, is giving us 50 million shillings very quickly in a very, very short time.
Aliongeza kwamba mipango inaendelea kutambua vivutio vingi vya kitalii katika kaunti mbalimbali.
We have to open up new sectors. I'll be visiting all the 47 counties so that in those counties I can have new circuits for our people, so that when people come here, they don't just go to one or two places. They can visit more and pour more money into the ground.
Mwenyekiti wa chama cha wachuuzi wa bandari ya Mombasa Daniel Kinyutu alitoa wito kwa bodi ya utalii nchini kuendelea kuitangaza Kenya kitalii, kwani ongezeko la idadi ya watalii ni faida kwao wanapoendesha biashara zao.
We encourage the government to keep on marketing as far as the business is concerned. Na kwa upande mwingine, maanake kuna challenges pia tu tunapata, wawe pia wakitusupport financially.
Alexander John na mkewe ambao walikuwa miongoni mwa watalii waliowasili walisema safari yao imechukua zaidi ya mwezi mmoja na wanatazamia kutembelea maeneo mapya humu nchini.
Just want you to know that out of all the ports we've attended, this is the best port that's made us feel welcome, has tried to help us and make us feel part of the family. So we want to say thank you to Kenya and the people of Kenya. We're looking forward to going on a safari. We're trying to organise that right now. And we just want to say thank you very much for letting us come to your country and enjoying the privilege of your people. And we're looking forward to the time that we're going to spend here for the full day.
Kapteni Robert Leota alisema ilikuwa safari ya kwanza ya meli hiyo kufika nchini na wanapanga kurejea tena nchini kutokana na mandhari ya kuvutia.
I hope this will be the first of a very long series of calls in the future, because all of us, we look forward to keep coming back to Kenya, because we know that Kenya is a very beautiful country and has a lot to offer. So we really wish to keep coming back. This is the first voyage, but it's the beginning of a series.
Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.